Ngoja kwa dada inaonekana ameelewa kiuno. Hebu fanya kama unarudia. Ah! Ladies hi. Ladies hi again. Kama umekaa na mkaka ambaye hana ndevu, mwangalie, usicheke, mwambie tu wanawake tuna nguvu. Wanaume! Wanaume! Kama umekaa na mdada ambaye ana komwe, fanya kama unataka kumlamba hivi. Wow. Ladies hi. Ladies hi. Kama umekaa na mkaka ambaye ananukia spray, mwambie umeitoa wapi wewe? Mbona enzi za kina Adamu walikuwa watumii hivyo? Unajua
Unaniua na yako mapozi, yani unanitesa kichizi. Ah, maidi ya kikongwe, ah, maidi ya kikongwe, ah, macho yako yanatoa machozi, tena yanatongotongo kichizi. Mimi nakulamba, ah, mimi nakulamba, ah, domo lako linanuka tumbaku, changanyiko goro na gongo, mimi ninakula denda, mimi ninakula denda. Sinaweza kikongwe.
hapo mnanisikia? Makameramani tunajifanya kama hatujachukua chochote. Tunaanza upya. Jamani, vile nilivyovichekesha nilikuwa nimejipanga. Kwa mcheke vivyo hivyo. Hata kama mmeshacheka. Ladies hi. Ah, unajua bana, wazee wa zamani tunawaheshimu, lakini walikuwa ni vijana wa ovyo sana. Wanasema sasa hizi kila amapiano. Amapiano. Hem, sikiza huu ngoma, sikiza ngoma. Jamaa kijana amemwelewa bibi kikongwe. Just imagine. Ona and play toa.
Oh yeah, oh no, nakupenda bibi kizee, nakupenda.
Hem, shika. Wazee wa zamani walikuwa hatari. Abana, mmependeza sana, mmependeza sana. Abana, mimi nimegraduate SUA kwa wale wanachuo. Na mnajua SUA jinsi kilivyo chuo kile cha Morogoro. Kazi kazi, eh? Nimependa jinsi wadada wa huku wanavyotembea, wadada wa Dodoma wa hata hapo wapita hapa anaingia. Oh. Wow. Eh? Hata anapopanda ngazi, hey, I can't walk here, I can't walk sir. Oh. Wow. Pisi za chuoni kwangu mimi SUA. Moto zinapotembea ni kama zinawahi. Oya wapi? Wanakuja. Oya. Jamani. Lakini tuachane nayo. Nilijichanganya jamani. Nilichanganya jamani, nikadeti na mtoto aliyomaliza form 4. Unajua watoto waliomaliza form 4, akili zao basi zinakuwa ni morning speech na debate. Kabisa. Nilichelewa kujibu text kwa mdada wa form 4 akamwambia, hey, Wakubety. Time your time before time to time you. Nikamwambia baby nisamehe nimekosea. Akasema golden chance never come twice. Oh. Ah, na katika sehemu zote chuo hatukosi madalali. Huwa hatukosi madalali. Sasa na ukajichanganya ukadeti mwanachuo dalali. Anakwambia saa 9 usiku anakwambia, oh baby, sikia. Hichi kitanda kuna mtu kafika bei hapa. Watu wenzao tukachili stand, tukifika asubuhi tutapata kingine. Hey baby vipi? Life la wazungu lipo open sana. Umeona? Wazungu so wow. Makofi kwa wazungu jamani, makofi kwa wazungu. Wazungu wapo open sana. Yaani wapo open sana. Akamwambia, mtoto wa kizungu akamwambia, hey mom. Hey mom, what's this? Akati anaoga labda. Akamwambia, hey mom, you know I'm just a kid. I don't know much. Kwa Kiingereza yani sijui vingi bado. So mom, what is this? Mama anakwambia, that's a male reproductive organ. It's used for reproduction. Oh, okay. Sawa. Njoo Bongo kwa mama yangu. Kati naoga anacheza chezea, kaambia mama hii nini? Wewe acha kucheza kadudu. Basi nilipotoka hapo picha yangu kichwani kwamba kwa hichi nilicho nacho kidudu. Haisha.
Nikaingia zangu mpaka darasani, enzi hizo la pili. Mwalimu akasema okay, kila mtu sasa akatafute mdudu wake yoyote ambaye tutasoma leo kwenye stadi za kazi. Basi watu wote wakawa wanaenda nje, mwamba nimechili. Watu wanaenda nje, mwamba nimepoa. Utaniambia nini? Mwalimu akasema, akamwambia safi. Wewe ndio kijana sasa. Kijana, mwangalie kijana mwenzako amejiongeza. Hata sijaagiza kidudu amekuja nacho. Kaambia usijali teacher, nipo kwa ajili yako. Na enzi hizo naongoza mwandiko, utaniambia nini? Eh? Basi watu wakaenda kutafuta vidudu huko, basi wamerudi pale. Kila mtu akaanza kuonyesha cha kwake. Wewe? Ah, kipepeo. Okay, hii kipepeo kwa Kiingereza is a butterfly. Okay? Huyu ni mdudu ambaye anapaa. Watu wao. Jamani, what is this? Hii ni panzi. Huyu panzi naye ana fly. In English we call grasshopper. Oh. Oh, Kiingereza kama ujana so poa. Mwingine kaambia teacher, mimi nimedaka nzi. Ah, okay. Hii kwa Kiingereza inaitwaje? House fly. Nilikuwa nawapima Kiingereza kipa. House fly. Okay. Wakaja kwa mwamba sasa. Wewe huyu ndo mwenzenu ambaye alikuwa amejiongeza toka kitambo. Tuonyeshe mdudu wako. Mbea teacher, haina shida. Sasa mdudu wako, wewe umeweka wapi? Ah, ngoja. Hey, wao walipiga ile siku. Walipiga sana. Lakini pia wazungu wapo wide enough kuta mtoto mdogo, yani vitu wanavyovifanya, yani so talented. Shaona mtoto mdogo amefanya discovery ya vitu mbalimbali. Umeona? Kaambia mtoto mdogo, hey mom, I just discover, nimegundua kwa Kiingereza sasa hapo. Mama, hii nimegundua hii ramani itatumika kama nyumba. Wow, so talented. Mtoto mdogo sana anagundua vitu kama hivyo. Tuje kibongo. Yaani wabongo tunawazaga negatively. Wewe mtu amekaa ametulia amegundua mkongo. Na kama mnavyojua mkongo lazima ufanye research mbalimbali. Si ndio? Lazima ufanye research mbalimbali kupata hicho kitu. Shaona? Kwa mtu akaanza na upupu akaona hamna unyama. Kaenda kwenye mpapai mpaka akakutana nao. Makofi kwa Afrika. Lakini pia hamna kitu ambacho kinauma kama upo zako msibani umechili, sawa? Unalia. Afu kwenye namna fulani hivi simu kama uioni. Awambwa. Oa. Au upo zako klabu, upo zako klabu. Ah, nilikuwa na wanangu kina Chino, tumechili baa gani? Nilikuwa na wanangu kina Po. Ikapita bebe. Ikapita. Nilikuwa na wanangu kina Chino, wakapita na simu yangu. Oh, DJ, hamna kutoka mtu DJ. DJ, simu mpya hiyo. Awapige makofi kidogo. Ah, hatari sana. Ah, na tushagundua sasa hizi. Tushagundua tunataka ifike mahali misiba na yenyewe iwe inanoga. Misiba na yenyewe huwa iwe inanoga. Ushaona? Iwe inanoga. Nafika muda fulani kwamba kunakuwa kuna hyper wa msiba. Kama ulivyokuwa hyper club. Eh? Hyper club asema ololo. Kama umekaa na mdada ametikia hivyo, achana naye. Achana naye kabisa. Eh? Mama mi hapana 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 hapana. Sasa inafika muda hata msibani lazima tuwe na watu kama hao. Wana hype msiba. Kuta watu wanalia. Abona wewe sijasikia. Nasikia wanawake wembamba wanalia sana wewe. Mnaendelea kulia. Abona sasa tunasikia tunaanza kushoto kulia, au sio? Tunaanza kushoto akina mama. Kulia. Twende wote.
Nyuma. Hamna kitu kula, hamna kitu la kama udesi na mdada kutoka nchi za nje. Wadada wa Bongo mimi wamenishinda. Yaani mimi ni best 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 boyfriend ambaye sijawahi kutokea hapa duniani. Nipo mimi tu. Yaani bongo mimi tu. Kwa sababu gani? Mapenzi ya kibongo yani yanaboa. Utasikia hey baby unafanya nini? Ah, nimetulia tu. No baby, kuna kitu unafikiria. Sifikirii kitu. No, tell me kuna kitu unakifikiria. Nimekwambia sifikirii kitu. Hapana, kuna kitu unakifikiria. Hapana. Ah, kwa una mwanamke mwingine. Yaani bongo ni bado mapenzi bado hayajachangamka. Sasa hivi nilichopanga naenda kuoa India. Na uzuri wa India, mwanamke ndio unamtolea mahali mwanaume. Kwa faida mara mbili, tutakuwa tumepiga hela. Ushaona? Kwa sababu wanawake wa kule wapo romantic. Hata unapo surprise, hata unapo surprise. Madam, samahani. Samahani. Mara moja. Oh. Oh. Jamani. Madam, mara moja. Mara moja. Mara moja. Utajuaje kama umeazima nguo au hujaazima? Hatari. Bana, cha kumalizia, bana, wanawake wa India, wanawake hata unapo surprise so romantic. Mwanamke wa Bongo, ambaye wewe unamsurprise mwanamke wa Bongo, hey baby, anakupa ua. Hi, we Emmanuel, wewe na wewe kaa, ndio vitu gani sasa hivi? Mimi nikafikiri si umeliweka nini kwenye hilo ni mkoba, kumbe ni ua tu. Mwanamke wa India yupo so romantic, unapomsurprise, Sean, hey baby, I got you something for you. Terinam, terinam, meja kui dunia zindaki. Afu unakuwa kama mtolea ua pa. Hapo hapo washapendana. Na ndio